Utekelezaji wa sera ya elimu bure ya msingi kuanzia darasa la awali hadi kidato cha nne sio tu umeongeza idadi ya wanafunzi wenye umri mdogo wanaoandikishwa kuanza elimu ya msingi, bali umesababisha watu wazima waliokosa fursa ya elimu kurejea shuleni. Abdallah Mabindo mwenye umri wa miaka 50, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Nyamagana jijini Mwanza, ni miongoni mwa waliopata fursa ya kurejea darasani kusoma kutokana na sera ya elimu ya bure iliyoanza kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano mwaka jana. Mabindo, baba mtoto mmoja Mariamu mwenye umri wa miaka 22, anasema kutokana na jinsi mfumo wa maisha unavyoenda ukibadilika, hivyo ndivyo akili na maarifa mengi yanavyohitajika katika kupata riziki na kuendelea kuishi.
Baada ya tamko la Rais kusema elimu bure, elimu bure, nami ikanisaidia niingie shuleni na kuanza kusoma mara moja. Na baada ya kuzunguka baadhi ya nje na nchi na kuona makosa ambayo yanahitajika, lazima mtu ajue kusoma na kuandika. Maana baadhi ya sehemu ilikuwa nafika unachanganya, unakuta labda kuna choo cha wanawake, kutokujua kusoma unaingia hata kwa wanawake, au sio bwana? Lakini si tabia njema, lakini kila kitu hatuwezi kuishi kwa mazoea. Lazima mwanadamu inapofika, lazima ujikubali na ujue huu ni muda gani na wakati gani.
Licha ya umri wake kuwa mkubwa na ikilinganishwa na darasa alipo kwa sasa, anasema hiyo kwake sio kigezo cha kushindwa kutimiza ndoto yake.
Kwanza kabisa nikifanikiwa, si ndivyo? Nitasoma hadi hata kwenda chuo bila kujali umri nilionao.
Uamuzi wa Mabindo kuanza shule umekuwa chachu na hamasa kwa wengi. Shuleni hapo vile vile yupo Pendo Thomas aliye na miaka 28, mama wa watoto watatu ambaye amejiunga mwezi Agosti mwaka huu kwa nia moja ya kutaka kujua kusoma na kuandika. Wawili hawa wapo darasa moja, ingawa Pendo anaonekana kuwa na mtazamo tofauti na mwenzake Mabindo. Anasema anaona taabu sana pale anapowaona watoto wake wakimwambia awasaidie kujibu baadhi ya kazi za shuleni. Yeye pia ni mjasiriamali. Anauza samaki katika soko la Kamanga, mita chache kutoka shuleni hapo.
Nimeamua kwa sababu mtoto alitoka siku moja shuleni akaniambia, mama, mwalimu amesema unifundishe hapa. Yaani kiliniuma sana na kuniambia kwamba mimi nimfundishe. Ndio maana nilivyoangalia nikasema kwamba bora na mimi niende tu shule kwa sababu huyu mtoto atanitesa. Kwa sababu gani? Akitoka shuleni ananiambia mama, hapa nifundishe, alafu mimi sijui kusoma. Na ndicho hicho kilichonisababisha mimi niingie shuleni kwa sababu ya kuniuma. Mtoto wangu aliniambia kwamba mama nifundishe hapa, alafu mimi nisiwezi. Kwa sasa hivi kwa kweli kiwango changu kimeshuka chini. Kwa sababu gani? Tangu nilivyoanza shule kwa siku nilikuwa napata 10,000, lakini sasa hivi naweza nikatoka na 5,000. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua nisome. Watu wananicheka, kwa nini umeamua kusoma wakati umri wenyewe umeenda? Lakini nimeamua mimi mwenyewe kutoka moyoni. Hata pia Mungu namshukuru sana. Nashukuru sana, hata walimu nawashukuru sana kwa kunisomesha bure wala cha nini.
Pendo anasema licha ya kwamba ameshuka kiuchumi kutokana na muda mwingi kuutumia akiwa shuleni akipata maarifa, asiyo kikwazo cha kumkatisha tamaa.
Shukuru Mungu kwa sababu naingia saa 5:30 asubuhi. Asubuhi naingia saa 1:30 pale kazini mpaka saa 5:30. Ndio nakuja hapa shuleni nasoma mpaka saa 8:30. Ndio naingia tena pale kazini mpaka saa 12:30.
MCL Digital imepata fursa ya kuzungumza na mwalimu wa darasa la wanafunzi hao wawili, Noel Chovenye, ambaye anasema wanafunzi hao wakati wanaanza masomo hawakuwa na uelewa wowote, lakini amepongeza jitihada na bidii zao za kutaka kufahamu.
Kuanzia walipoanza, walivyokuja, walikuwa kweli walikuwa hawawezi kabisa. Alikuwa hawezi hata kuandika a, kuandika ba, kuandika cha, hata kusoma ilikuwa ni kazi. Lakini tuliwapokea katika hali yao hiyo kwa sababu wao wenyewe tu walikuwa wameridhia kuja kusoma na kupata elimu. Kwa hiyo sisi hatukuangalia kutokujua kwao, tuliangalia nia yao ya kutaka elimu.
Basi kwa kufuata nia yao hiyo, na pia tukawauliza kwamba hatuwezi kuwa na darasa lenu tu nyie peke yenu, je, mko tayari kuunganishwa na watoto hawa ili muweze kusoma? Wakakubali.
Hata hivyo, hamna zuri lisilokuwa na changamoto. Mwalimu Chovenya anazitaja hapa, ikiwemo namna ya kuwarudi Mabindo na Pendo.
Kwa sababu huyu tayari unaona ni mtu mzima, huwezi kumkaripia kama unavyofanyia watoto wengi, watoto wadogo, huwezi kumwadhibu kama unavyoadhibu watoto. Kwa hiyo inabidi hata kama una hasira unasubiri kwanza hasira yako itulie.
Awali mwanafunzi Mabindo amelisifia gazeti la Mwananchi, gazeti mama la MCL Digital, kwa jinsi linavyotangulia katika kuibua mambo yanayoisaidia jamii.
Nashukuru sana gazeti la Mwananchi, nimekuwa nikilifuatilia mwanzo mpaka mwisho, na wao wamekuwa wakinifuatilia mpaka mwanzo na mpaka sasa hivi tuko nao. Kwa hiyo baadhi hata magazeti mengine siku zijazo wajifunze kama vile waandishi walivyo makini na walivyo waredi wa upande wa gazeti la Mwananchi. Maana ni nini? Ni watu wanaoandika habari ambazo hazina longolongo, ni hakika zenye uhakika asilimia zote. Kwa hiyo tunawapa pongezi gazeti la Mwananchi.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu shuleni hapo Anastori Mnono anasema uwepo wa wanafunzi hao mbali na kuwapa sifa, vile vile umewavutia watu wengi kuja kuhakiki kama kweli wanasoma.
Kuna viongozi, kamishna wa elimu alikuja hapa kutoka Dar es Salaam, bahati mbaya tu hakuwepo huyo mwanafunzi, alitamani amuone na akasema tumetumia mbinu gani kumshawishi kuja? Sema wala sio tukutumia mbinu. Yule mwanafunzi alichokifanya yeye aliwasiliana na mimi kwa njia ya simu, akawa ananitafuta, mwalimu, mimi nataka nije nisome kwenye shule yako kwa ajili ya kujua kusoma na kuandika. Na challenge aliyokuwa anaipata katika maisha yake, alikuwa anaibiwa. Ndio nani hiyo, alikuwa anaibiwa. Yaani akitoa shilingi 500,000 anayekwenda kumwambia kwamba nataka labda nitoe shilingi 50, yeye anaongeza inakuwa laki ngapi? 5. Kwa hiyo yale maisha ya kupata kwamba atendewe yake anadanganywa katika maandishi ndio iliyomvutia kuja hapo. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba tunajisikia fahari kwamba tumeibua fursa kwa watu wengine.
Jonathan Musa, MCL Makala, Nyamagana jijini Mwanza.